Ukiona watu wanaudhika kwa maulidi kukithiri, ukiona watu wanaudhika kwa vikao vya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukiona mtu anaudhika na kuungulika katika moyo wake kwa watu kufanya vikao vya maulidi, huyo hana tofauti na shetani, huyo hana tofauti na Ibilisi, huyo ni msaidizi wa Ibilisi na ni katika wale ambao kwamba wadhania wafanya matendo mazuri, kumbe matendo yao yamepotea kabisa katika hunu uhai wa dunia. Kwa hivyo ukijiona nafsi yako ikiona kikao cha maulid inaudhika, ukiona moyo wako, ukiona watu waenda maulidini unaumia, ujue wewe irejelee nafsi yako, unaitathmini sana upya imani yako, kwa sababu upo katika hatari, kwa sababu muumini wa kweli hawezi kuona kikao cha kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaudhika, isipokuwa akiona kikao cha kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam atamani na yeye yumo awe ndani yake. Ni kama unavyoona mtu akiwa na mpenzi wake, mtu akiwa anampenda mtu mathalan, akapita pahali akasikia watu wanamsifu, kama anampenda kweli, wallahi hawezi kutoka, atasimama ama atakaa kabisa, lakini kitendo yani ala alaqali atasimama wasikilize wamzungumza vipi. Wa ila kama ni mtu anampenda kweli atakaa pale na atachangia mada. Lakini ukiona mtu ati umepita pahali wamzungumza mtu unampenda ukapita, ndio ujue huyo umpendi. Kwa hivyo ukiona mtu sasa, sizungumzi kwamba mtu hahudhurii katika vile vikao, kupinga, hutaki kuhudhuria, sawa, kaa nyumbani, sababu sisi hatusemi kwamba labda watu wote wanaoenda maulidini kwamba ndio wampenda Mtume. La, wako watu wengine waenda kwa sababu ya pilau tu, na wako wengine waenda kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo huwezi kuhudhuria, basi kaa nyumbani kwako, soma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta bikhair. Lakini hatari ipo kwa watu wenye kupinga vikao vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza. Hatari iko kwa watu wenye kutoa fatwa za kiibilisi, za kishaitani, za kuharamisha watu kuhudhuria katika vikao vya maulid. Hao wallahi na hofia huenda wakawa ni mahasimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama.